Unaweza ukaandika jambo la kwanza kufanya unapoingia msimu mpya. Jambo la kwanza kufanya. Ningepata Biblia hapo kabla ya kuingia msimu mpya. Au unaweza ukajazia kuandika jambo la kufanya kama msingi katika majira mapya. Jambo la kufanya kama msingi unavyoingia majira mapya. Jambo la kwanza, badilisha mtazamo wako. Badilisha au badili mtazamo wako. Anza kuishi kama majira yanavyokutaka uishi. Badilisha mtazamo wako, halafu anza kuishi kama majira yanavyokutaka uishi. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuweza kubadilisha mtazamo. Mtazamo naweza nikakwambia kwa lugha nyepesi ya Kiingereza, imagination. Change your imagination as the foundation in a new season. Mtazamo ni moja kati ya kitu ambacho kinawasiliana kwa haraka na ulimwengu wa roho zaidi ya utendaji wako. Jinsi unavyotazama mambo, jinsi unavyoangalia mambo, panapeleka na kutoa mawasiliano ya haraka kwenye ulimwengu wa roho zaidi hata ya vile unavyoomba. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuweza kubadili mtazamo wako kama msingi unavyoingia majira mapya. Mfungo huu ni kwa ajili ya kuomba na kutamka mema, kutamka ushindi katika mwaka 2025. Ni mwaka ambao ni wa kuhatamia unabii wa mwaka wa milki na utajiri. Sasa kile kitabu cha Luka 19 mstari wa 44. Tungesoma watu kwenye screen kabisa. Luka 19:44. Luka 19 ule mstari wa 44. Tusome wote. 1 2 3 soma. Okay. Anasema hivi, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe. Sababu ni moja, hukutambua. Sababu sio kwamba hakuyaishi. Utaona sababu ya yeye kuangushwa ndani ya nyumba yake pamoja na watoto wake, analaumiwa kitu kimoja, hakutambua, hakuyajua kwa kwamba ni majira ya nini? Aha. Unabii unavotoka unakutengenezea msimu mpya wa kimaisha.
Unabii wa mwaka unakutengenezea namna ya kumiliki au kutawala ndani ya nchi. Sasa jambo la kwanza unalopaswa kuweza kufanya kama msingi unavyoingia msimu mpya, nimekwambia kwamba ni kubadilisha mtazamo. Lazima uweze kutambua, hata kama hautashuhudia, hata kama hutakuwa na waka, lazima utambue kwa ya kwamba no, nimeishi miaka 20 bila kuona utajiri, bila kuona kutawala, lakini sasa nini? Kwa wakati huu sitawali kwa sababu Mungu amesema peke yake tawala. Unatawala kwa sababu majira ya kutawala, majira ya kuwa na utajiri yamefika. Hichi ndo aina ya kitu ambacho anatuambia mahali hapa kwamba utaangushwa chini na watoto wako tena ndani kwako, wasikuachie chochote kwenye hiyo nyumba. Sababu ni moja tu, hukutambua majira ya kujiliwa. Hasa lazima uweze kujua hivi, majira ya kujiliwa yanakuja na aina yake ya vita, na aina yake ya upinzani, na aina yake ya changamoto. Haina maana majira mapya yanafunguliwa au unafunguliwa mlango, unaingizwa ndani ya kanisa, alafu wewe mwenyewe hutambui kwa ya kwamba uko kanisani. Kwa hiyo sasa nini? Utajikuta kwamba umeingia ndani ya kanisa, mzee wa kanisa anakufuata kwamba anakuambia mbona hauombi, unakaa unakagua vitu. Sasa lazima uweze kutambua kwamba jana ulikuwa uko baa, leo umekuja kanisani, unaongea kwa namna gani? Endapo mlinzi wa baa alikwambia kwa lugha hiyo na ukamwambia zima vitu vyote, bakiza maiki yangu wenyewe. Endapo mlinzi wa baa alimwambia kwamba huyu mtu kwamba wewe toka hapa, akaanza kutukana, mlinzi wa kanisani anapokuja kukuambia kwamba ondoka hapa, lazima uweze kutambua kwa ya kwamba hapa nilipo sio kule alipokuwepo jana, bali ni eneo jipya ambalo la kimungu. Maana yake lazima kuweza kutofautisha majira. Ni sawa na mtu ambaye ofisi yao wanafanya kazi siku 5 tu, ni mwajiriwa wa serikali, amepata ajira siku ya kwanza, wiki ya kwanza, akaenda Jumatatu mpaka Ijumaa, hawakutangaziwa kwamba Jumamosi msije wala Jumapili msije. Yeye akawa anajua kwamba anapaswa kufanya kazi kila siku. Jumamosi akaenda kazini, Jumapili akaenda kazini. Kuna lolote ambalo atakalofanya kazi? Hakutakuwa na lolote, kwa maana system zote zimezimwa. Labda akawashe kompyuta yake mwenyewe ambayo ataitumia yeye mwenyewe aliyoko pale. Hasa kuto kutambua jambo ni moja kati ya sehemu ya kwanza ya kuzidi kuishi kwenye utumwa akati msimu mpya umeshaachiliwa mbele yako. Kwa hiyo lazima jambo la kwanza uweze kubadilisha namna yako ya kutazama mambo, namna yako ya kuwaza, namna yako ya kuenenda. Sawa, wakati wa umaskini ulikuwa unaenenda hivyo, tayari Mungu amebadilisha majira, ni wakati wa ushindi. Je, unaenenda vile vile katika wakati wa ushindi wako? Kumbuka, mtazamo wako unakutengenezea namna mpya ya kimaombi tofauti na namna ambavyo maisha yako yalishajitengeneza. Kwa mtumishi mmoja alishuhudia hapa mwezi wa 12. Alimshukuru Mungu, Mungu amempa kazi nyingi sana mwaka jana, hakupata nafasi ya kupumzika. Anasema lakini hayo yote ni baada ya prophet nilimtamkia kwamba mwaka huu utapata kazi nyingi na hela nyingi, utaweza kumaliza nyumba yako, utafanya vitu vipya, utaongeza viwanja, utafanya maendeleo mengi sana. Huyu mtu anasema kwamba wakati nikiwa nampa huo unabii, alikuwa kwanza kwamba ananiamini ya kwamba ni nabii wa Mungu, lakini hakuamini aina ya unabii. Kwa maana ya kwamba anasema hivi, alishachukulia akipata 50,000 kwa wiki anamshukuru Mungu na kuweka sadaka yake ya shukrani Jumapili, ya kwamba akajua sasa kwamba nini, kama miaka zaidi ya 10, miaka zaidi ya 7, miaka zaidi ya 5 anaishi maisha hayo hayo, akazoea, akasema kwamba hivi alikuwa anajua ndivyo jinsi Mungu alivyompangia kuwa. Maana yake alipewa unabii. Unabii ulimuingiza kwenye msimu mpya ambao alikuwa hajui, kwa ya kwamba tayari ameshaingia kwenye ile msimu. Maana yake kila kitu kimebadilika. Utaona sababu ya hawa watu wao kunyang'anywa nyumba yao, kupigwa ndani kwao, sababu ni moja tu, hawakutambua. So hawakuingia kwenye msimu mpya, kwenye majira mapya. No, wanaambiwa kwamba hivi, kwa sababu ni moja, hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Maana yake waliingia kwenye yale majira, lakini hawakutambua kuna ya majira mapya.
Mungu anavyokupa zawadi ya kuona kila mwaka, anakuwa kuna jambo la tofauti ameliandaa kulipanda kwenye maisha yako kulingana na msimu ulioingia. Lazima uweze kujua hilo na upe ufahamu wako kutambua hilo. Uruhusu kabisa ufahamu wako. Uruhusu ufahamu wako. Ya kwamba mwezi wowote unaokuja mbele yako, wiki yoyote, mwaka wowote unaokuja mbele yako, Mungu anakuwa amekupa nafasi nyingine ya zaidi ya kufanikiwa zaidi ya mwanzo. Sasa lazima uweze kutafuta na lazima uweze kujua kwamba huo msimu umekuja na baraka za aina gani, huo msimu umekuja na ushindi wa aina gani, huo msimu umekuja na jawabu la aina gani. Anasema kwamba huyu yeye sababu ya kughadhabishwa hakutambua. Huenda kuwa unasikia kwamba huu ni mwaka wa kumiliki na utajiri, lakini sasa shida ni nini? Hautambui kwamba hivi na mimi pia kumbe hadi kwangu ni mwaka wangu. Wengi labda mnafikiria kwamba ni mwaka wa huduma. Huu ni mwaka wako. Shefu, unaelewa hilo? Huu ni nini? Mwaka wako. Maana yake lazima uanze kubadilisha namna ya kufikiri. Lazima uanze kupanga biashara yako mwaka huu. Inapaswa kuwa ni kefu. Unapaswa kuwaondoa majirani zako wote kwenye frame, uunganishe frame kwamba ziwe ni za kwako. Maana yake lazima uweze kutazama kwa namna hiyo. Lazima utazame zaidi. Unapaswa kufungua ofisi zaidi ya moja. Unapaswa uweze kujua kama unapaswa kuwa na biashara mwaka huu. Tengeneza kwanza hicho kitu kwenye ufahamu wako. Tambua ya kwamba umeingia majira ya kujiliwa. Anasema kwamba haya majira ambayo mlikuwa mmeingia sio majira ya kawaida. Anasema kwamba mbingu ilikuwa imekujilia. Anaambia ni majira ya kujiliwa. Maana yake Mungu amekuletea haki zako. Hauzifuati wewe Frida, hauzitafuti kwa daftari la kuandika, hauzitafuti. Hayo majira yanakuja yenyewe. Halo? Wangapi tunaelewana? Wangapi tuko pamoja? Wangapi tunatambua majira yetu ya kujiliwa kuanzia sasa? Wangapi tunatambua kwamba haya ni majira yako? Huu mwaka 2025 ni mwaka wako. Iwe iwavyo utafanikiwa. Utamiliki kiwanja, utamiliki nyumba, utamiliki furniture zako za thamani, utamiliki usafiri wako, utamiliki kiwanja zaidi ya hapo. Hiyo nyumba ambayo utawaachia wapangaji ukae sehemu yako. Unaamini hilo? Kama unaamini sikia amen, napokea. Yes. Sasa ukiangalia kwenye kile kitabu cha Yeremia 13:33 utaona hawa watu wao ya kwamba walishindwa kujua, walishindwa kutambua majira yao. Sorry, Yeremia. Hesabu 13, Hesabu 13:33. Biblia inasemaje wote? Rudia, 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 rudia. Kwa sauti wote? Wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Walishindwa kujua kitu kimoja tu basi, majira yamebadilika. Wanapaswa waanze na wao pia kubadilisha namna wanavyopaswa kujiona. Hujawahi kumuona mtu anapata picha amepiga na waziri fulani au na mbunge fulani, kwa hiyo siku hiyo anakata mazoea na marafiki zake wote, anaanza kujiona kwamba na yeye ni waziri na yeye ni mbunge au na yeye ni rais. Mtu anapata picha na polisi mkubwa, anaiposti afu anaanza kujiona kwamba ni kama polisi, kila anayeongea naye kwamba anaongea naye kipolisi. Ni sawa iko hivi? Mungu amekubarikia alafu bado hujioni Mungu amekubarikia.
Tafsiri rahisi. Umeenda kwenye supermarket kubwa kabisa na begi lako limejaa fedha. Supermarket kubwa kabisa, labda Shoppers ziko mjini kati. Umeenda Shoppers na begi lako, alafu kwa wakati ulikuwa unalipa ukatoa maburungutu ya fedha kadhaa kwamba ulipaswa ulipe kwa dola. Kwa hiyo una maburungutu ya 10,000 10,000. Ikakubidi ya kwamba uweze kuchomoa ili uweze kufikia kwenye dola. It's okay. Ili uweze kufikia kwenye dola. Kwa hiyo kama ukatoa bora la kwanza milioni, milioni 2, milioni 3, milioni 4, milioni 5, milioni 6, milioni 7 ukaziweka pembeni, alafu ukachomoa chini kuna dollars. Ukatoa dola zako ukalipa Shoppers. Baada ya hapo ukarudishia pesa zako, watu wamekuona, ukarudishia pesa zako ukatoka na ukafika nyumbani salama. Alafu ukaingia Sinoni, ukaingia na wewe pia kwenye duka la viatu au kwa Mpare ukanunua maziwa, lakini kwamba 1000 moja ziko chini chini. Kwa hiyo kwamba ikabidi pia utoe kwamba zile milioni 7 hivyo hivyo kwamba utoe uweke dirishani kwa Mpare. Ukaeka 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 ukaeka, mwisho kama ukatoa 1000 moja. Baadaye milioni yako 7 ukarudishia na kuhakikishia kwamba hivi hizo hela utazipoteza kabla hata haujageuka hivi nyuma kuanza kwenda nyumbani. Utakabwa, utanyang'anywa, utachomwa kisu, utafanya lolote. Lakini kwa sababu gani? Lazima uweze kutambua uko na nini katika majira gani, msimu gani, eneo gani. Sasa 2025 maana yake nini? Ulimwengu wa roho na mbingu tayari imeshakubadilishia msimu au mfumo mpya au mfumo mzima wa kimaisha. Tayari mbingu imeshakubadilishia, imekupatia mfumo mpya wa kimaisha. Sasa wao walienda huku kupeleleza mji. Kwa wakati wao wamefika, walisahau ya kwamba nini? Mungu amewaahidi, nendeni nyinyi watu wadogo ila mtafanikiwa. Nendeni nyinyi katika hali hiyo lakini mtashinda. Ilipaswa na wao pia waweze kutazama kwa namna hiyo hiyo jinsi ambavyo mbingu ilikuwa inawatazama au jinsi ambavyo mbingu ilikuwa inawaangalia. Kitabu cha Matendo ya Mitume. Namaliza hapa. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mtume urasa mlango wa pili 46. Matendo ya Mtume. Leo mtume tulianene Mtume Urasa. Matendo ya Mtume Urasa mlango wa pili mstari 46. Wewe ndio mmoja kati ya mtume tuliye naye leo. Wataambia kwa ni Matendo ya Mitume. Sasa hebu leo tuangalie Matendo ya Mitume mlango wa pili 46. 1 2 3 tusome wote. Aha. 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 Ukiangalia hapo mstari wa juu yake 46 anasema hivi: na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Sasa angalia moja ya kitu ambacho Mungu alikifanya kwa hawa watu kwamba nini? Wao walidumu siku zote ndani ya hekalu, ndani ya nyumba ya Mungu. Tunaambiwa kwamba wao walivyokuwa wamedumu kwenye nyumba ya Mungu, ilikuwa kwamba wao wanafanya kazi moja tu peke yake. Anasema kwamba hivi, wakila chakula chao. Lazima uweze kufahamu kitu kimoja, chakula chao ni kipi? Chakula chao ni kipi? 46. Anasema kwamba hivi, anasema kwamba na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, walidumu, walikaa huko siku zote wakimega mkate, hajasema kwamba wakiwa wanamega au wanamega, walikuwa Waki. Ilikuwa wana shughuli ambayo ni ya mara kwa mara ya kila wakati, continuous one, ambayo ni ya kumega mkate kila wakati. Sasa kwa nini wao walikuwa wakimega mkate tena kwamba soa wenyewe nyumba kwa nyumba? Manake hii mikate ambao walodumu ndani ya hekalu ilitoka pia mpaka nyumbani kwa hawa watu waliokuwa ndani ya hekalu, wakaanza pia nyumba kwa nyumba. Na pia zaidi hapo walishiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe. Utaona kwenye mstari wa 47, Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Okay. Utaona kwamba kitu ambacho kimetokea ni kitu kimoja hapa hivi nini? Mkate ulikuwa unaliwa, wakawa pia wana aina yao ya chakula ndani ya hekalu. Ndani ya hekalu huwezi ukapeleka masufuria ya nyama, lazima hicho chakula ilikuwa ni meza ya Bwana. Lazima ilikuwa ni meza ya Bwana. Kwa hiyo walidumu wakimega kila siku, lakini kwamba wao kumega mkate na kumsifu Mungu kila wakati, kumsifu Bwana kila wakati, walitengeneza namna ya mbingu kuweza kulizidisha kanisa kila siku. Sasa hii hapa inadhihirisha nini? Jambo la msingi la kuweza kufanya au kulitenda unavyoingia katika msimu mpya, katika malango mapya, nimekuambia ni kutambua. Sasa lazima uweze kujua aina ya chakula unachokula, aina ya mkate utakaokula kwenye meza ya Bwana ni kwa lengo moja la kukuzidisha. Matokeo ya wao kula hii chakula chao na kula hii mikate ilikuwa ni kuweza kuzidishwa. Maana yake unaposhiriki chochote kile ambacho ni cha kimungu au kwenye hekalu, lengo ni moja, kuweza kuzidishwa. Hebu sema kuweza kuzidishwa. Sema tena kuweza kuzidishwa. Na kitu kingine sangalie chini. Kanisa liliweza kuzidi kwa sababu moja. Tunaambiwa kwa wale walokuwa wakiokolewa. Kushiriki meza ya Bwana katika msimu mpya pana kusaidia kukuokolea watu wako wapya wa kimakusudi ndani ya maisha yako. Kanisa lilifaidika kwa sababu ya watu walikuwa wakiokolewa. Maana yake sa nini? Kabla ya hapa hawa watu walikuwa wao wamefungwa, hawaokolewi, hawana wa kuwaokoa. Muda chakula kimepatikana, meza ya Bwana imepatikana, tunaona kitu kimoja nini sasa? Watu wakaanza kuokolewa, kanisa likakua. Sasa ili kuweza kukua na kuongezeka kunaamuliwa na jambo moja, chakula unachokula unavyoingia msimu mpya. Ni rahisi mtu baada ya ibada ya Jumapili ilikuwa ni kubwa sana ya nguvu mno, ameenda usiku ule ule akaota analishwa kwenye ndoto. Ameenda baada ya ibada kama Jumapili, katikati ya wiki inatokea msiba wa mtu wa karibu, aenda anakula kwenye msiba. Kuanzia hapo hakujua kumbe aina ile ya chakula kwake yeye kilimuungamanisha na nguvu ya mauti. Kwa hiyo anajikuta ya kwamba anaanza kuishi maisha ya kimauti, maisha ya kimsiba, sio kwa sababu ameumbiwa kuishi maisha yale, bali kwa sababu ya aina ya chakula alichokila kiliingiza nini ndani yake. Tuna chakula chetu leo nyumbani mwa Bwana. Chakula hicho tunavyoshiriki kulingana na somo hili, jambo la kufanya au mambo ya kufanya kama msingi unavyoingia msimu mpya. Nimekuambia la kwanza ni kutambua. Tumeshaangalia hiyo Luka 19:44. Yeah. Luka Yohana. Luka 19:44 unavyoingia msimu mpya. Kwa kwamba utaona kwamba wao iliwasumbua kwa sababu moja tu, hawakutambua ya kwamba wao wameingia 2025. Wakashindwa kutambua kwamba 2025 utakuwa ni mwaka wa tofauti na miaka yote. Kabla tujaenda kuomba, tusome tena hapa. Wanasema watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua, Majira ya kujiliwa kwako. Sababu ya kuangushwa ni moja tu, anasema hukutambua majira ya kujiliwa. Tunaweza kusoma wote hapo? Anasemaje hapo mwisho? Kwa hiyo kutokutambua kwao kuliwaponza. Maana yake kama wao wameingizwa kwenye msimu mpya, majira mapya, na waliweza kutambua, maana yake sasa nini? Wasingeangushwa, wasingepigwa, wasingeumia, wasingepitia mabaya, wasingeumia na watoto wao. Lakini mpaka watoto walipitia mabaya tena ndani kwao, sababu ni moja tu, hawakutambua. Maana yake wewe kama kichwa cha familia ukishindwa kutambua umeingia msimu mpya, ni sehemu ya kwanza ya kuweza kuangamia. Kwa hiyo utakuja kuona, lakini hapo juu, hebu angalia hapo juu. Anasema kwamba watakuangusha chini wewe na watoto wako. Kwa hiyo kwamba huyu mzazi alisababisha mpaka na watoto wapitie magumu na maisha ya maumivu. Sababu moja. Sababu ni moja, hawakutambua majira nini. Kwa hiyo mpaka na watoto walifanyaje? Mpaka na watoto waliangushwa chini ndani kwao, ni wao na wazazi wao, kwa sababu tu basi moja, hawakutambua. Na ambaye hakutambua ni mzazi, kwa maana aliyepewa sababu ya kuangushwa ni mzazi. Anasema kwa sababu wewe mzazi hukutambua majira kujiliwa, kwa hiyo yeye na watoto wake waliangushwa. Mungu akuwezeshe kuweza kutambua 2025 kwa hiyo kwamba ni mwaka wa neema, ni mwaka wa jawabu. Unavyoshiriki chakula hichi cha kiroho leo, jua kitu kimoja: nguvu ya kuzidi, nguvu ya maongezeko inatokea zaidi kwenye maisha yako.